Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, Jumatano hapa mpenzi mtazamaji, kumekucha salama, karibu sana nikusogezee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 12. Mpenzi mtazamaji, kumradhi, ni tarehe 12 mwezi wa 8. Nimepiga vice versa. Ni tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezea vichwa hivi hapa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania siku hii hapa ya leo njema kabisa, kumekucha salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku hii hapa njema. Basi mimi kama ilivyo ada, ngoja nikuletee magazeti haya hapa taratibu, uweze kujua nini kinachoendelea katika nchi yetu hii hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja basi tuanze na huyu hapa Mwanaspoti. Anatuambia nini Mwanaspoti? Anatuambia kwamba Simba ya ukota dodo kwa Onyango, kama unavyoona hapa. Anakuambia Gor Mahia wakubali, anakuambia mabosi wa Gor Mahia wanakiri Joe anatua kuungana na Kahata na Kagere ndani ya Msimbazi, kama unavyomuona hapo hapo. Anakuambia hapa UEFA Champions League, anakuambia robo finali leo Jumatano, Atalanta pamoja na PSG saa 4 usiku. Anakuambia CCK hii mpya ya Sancho. Anakuambia Raj Ndolanga Morrison dakika 10 tu kwisha. Anakuambia Bwalya Sogne rasmi Yanga. Anakuambia Sogne afichua kila kitu wa Kongo muda wowote. Anakuambia vituko utamu ligi ya wanawake. Ukurasa wa nyuma hapa anatuambia kwamba Chelsea yaichokoza Madrid kwa Vinicius pamoja na PSG. Arsenal nao wana mambo. Anakuambia mkali wao Ronaldo amepiga bao kila dakika 81 kan 126. Basi twende katika magazeti ya Hard News, twende na gazeti la Nipashe hili hapa mpenzi mtazamaji. Wenyewe anatuambia serikali sasa yapiga marufuku wa mtoto kusafirishwa bila kibali. Anakuambia kauli mpya ya IGP kwa Lissu, anakuambia ni kuhusu uchunguzi shambulio la risasi, aonya wanasiasa kuelekea uchaguzi. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Wanne zaidi wajitosa urais, anakuambia Sofia Simba apeta kula za wajumbe pamoja na ubunge huko CCM. Ukurasa wa nyuma wanasema ulinzi mkali TFF, Yanga ya kwama kumsajili Sure Boy. Anakuambia Azam yafunga ukurasa wa kumuuza. Anakuambia wenyewe wasema nafasi yake bado ipo Jangwani, lakini kama basi Morrison Yanga nyaraka kuamua. Hapo anakuambia katika gazeti la Habari Leo, Yanga ya mnasa Mgana. Pia anakuambia Mbowe aujua TAKUKURU tuhuma za ubadhirifu. Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani. Dr. Abasi tuko vizuri kidiplomasia. Wagombea urais sasa wafika 16. Ukurasa wa nyuma anakuambia Sure Boy aondolewa sokoni, anakuambia Idris ashindwa kusomewa mashtaka. Yanga Sport Club ya mnasa Mgana, serikali yajitosa usajili. Morrison pasua kichwa huko TFF. Tanzania wanakuambia uchaguzi mkuu, viongozi wa dini watoa ujumbe mzito, kama unavyoona hapo. Wagombea urais wafika 16 waliochukua fomu kuwania urais katika nchi ya Tanzania. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Khadija Kopa kunogesha Mazang Lunch Party, anakuambia nyota asante kwa Kotoko asaini miwili Yanga. Hapa anakuambia Zahera alamba jila kwa Gwambina FC. Twende katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanatuambia vipi hapa katika ukurasa wao wa mbele kabisa, kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Mwananchi wao wanasema kwamba kwanza tukisoma kwa juu hapo anakuambia Ruhinda, anakuambia Ben Mkapa aliyeheshimu sana fikra tofauti na zake. Anakuambia nani ni nani uchaguzi wa rais katika muungano. Patashika za ubunge udiwani zageukia NEC. Hapo anakuambia Raj, swala la Morrison mbona rahisi tu. Anakuambia wanne zaidi watia mguu katika uraisi. Hapa anakuambia Mbowe aojiwa saa 9:43, saa 3:43 fedha za wabunge. Viongozi wa dini waonya kukithiri rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Katika kurasa za nyuma hapa nakwambia Rage ishu Morrison mbona rahisi tu, Yanga ya mnasa hiyo kabu huko Sogne. Gazeti la Majira wanakwambia Kiboye wagombea watakaomkejeli Rais Magufuli hawana nafasi huko Mara. Anakwambia RC awapiga marufuku wafugaji kukanyaga bonde la mto Ruvu. Watakiwa kuacha kutumia dawa bila kujua mwisho wa matumizi. Serikali Lebanon ya juzuru neema ya washukia wakulima nchini. Serikali yatangaza bei elekezi kwa mbolea ya DAP urea. Waziri Hasunga ataja wakulima wadogo wakubwa watakavyonufaika. Atoa maelekezo kwa vyama vya ushirika watakiwa kuzingatia kanuni kuzalisha na faida kubwa. Profesa Lipumba akabidhiwa fomu ya NEC. Dr. Abbas, Tanzania haina ugomvi na mtu aina yoyote yule. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia sakata la Morrison wingu zito bado la tanda. TFF nyaraka za kuhamisha tena hukumu. Anakwambia waamuzi kuwekwa wazi mchana wa leo. Wanakwambia Simba mbioni kumtangaza mbadala wa Senzo. Gazeti la Jamvi la Habari wanakwambia Zanzibar wampuza Maalim Seif, anakwambia usultani ukibaraka wa Waarabu na michezo ya kimahusiano ya jinsia moja vyatajwa kukwamisha kabla ya safari haijaanza. Afanya mikutano vichochoroni kuonyesha anakwambia anaungwa mkono na watu wengi. Anakwambia washtukia wamwambia hata maiti anakwambia husindikizwa na wengi lakini haiwezi amka. Anakwambia mpango wake wa kuhamasisha vurugu, ubaguzi na kuwagawa kwa Upemba na Unguja kuhamasisha vurugu wabainishwa. Anakwambia wananchi wasema hafai kuwa rais wao kamwe. Kwa muda mrefu sasa huyu mzee amekuwa akitumiwa kujihusisha na vitendo vilivyo laniwa na Mwenyezi Mungu kiasi cha kulalamikiwa moja kwa moja na wasaidizi wake maarufu hapa nchini kuwa anamchezesha michezo, wanachezesha michezo hiyo. Haya, Watanzania hatutaki kudanganywa. Huyu ni au ni TLP wakiwa na Bwana Mrema huyo, wanasema taasisi za utafiti wa mazao zatengewa bilioni 10 na serikali. Katika ukurasa nyuma hapa nakwambia Andrea Pirlo akusudia kuisuka upya Juventus. Anakwambia hapa Dr. Abbas, serikali kuzuia wachezaji wa nje kwenye historia mbaya. Asema hili la Morrison acha lipite kwanza. Yanga leteni dola kama yapo 800,000 mumchukue Chama. Mwinyi Zahera kocha mpya kwa Gwambina FC anakwambia shauri ya Yanga, Morrison bado kala moto, kamati kutoa uamuzi leo. Gazeti la Jiji hili hapa wanakwambia Balozi Idi avunja ukimya uchumi wakati JPM aweka historia mpya sekta ya utalii. Tanzania yatambuliwa rasmi usalama wa wasafiri. Dunia sasa yapongeza mapambano dhidi ya COVID-19. Kumekucha sekta ya utalii Tanzania. Katika ukurasa za nyuma hapo anakuambia Azam ya gomea shilingi milioni 45 kumwachia Sure Boy. Hapa anakuambia striker Asante Kotoko atua Yanga. Zahera aibukia Gwambina FC huko. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti sasa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatano tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, basi magazeti haya ndio yameshika hapo, lakini sasa nimekuwekea matangazo haya hapo Amka na BBC asubuhi hapa uweze kujua nini kilichotokea duniani. Haya hapo matangazo ya Amka na BBC, mpenzi mtazamaji, yatazame uweze kujua nini kinachoendelea. Asante sana, Tane kesho bwana. Kama huja subscribe, endelea kufuatilia channel yako. Neno zuri hapo upande wa kulia kwa chini, kitufe chekundu hichi hapo kimeandikwa fuatilia au kimeandikwa subscribe, kibonyeze, unakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Asante sana kwa kuwa na mimi.